Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na kukaribisha tena katika chaneli yetu. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuandalia dawa mujarabu sana ambayo ni dawa ya kurejesha uchawi, vile vile na kurejesha mashaitani ambayo mtu anakuwa ametumiwa, yanaweza kumsababishia mashakili mbalimbali katika mwili wake. Sasa mtu wa aina hii ambaye atakayekuwa ana kimojawapo kati ya hivi, aidha labda akatumiwa uchawi na umemletea maradhi mbalimbali katika mwili, basi hii itakuwa ni tiba yake. Lakini vile vile yule mtu ambaye ametupiwa mashaitani, basi vile vile hii itakuwa ni tiba yake mujarabu ya kuweza kumsaidia. Sasa ili tuweze kutengeneza dawa hii ya kurejesha uchawi, vile vile pia ya kuondoa mashaitani, tunatakiwa tuwe na vitu takribani 10 visivyopungua 10, mtazamaji wangu. Na napozungumzia uchawi ambao utakaokuwa ukitibiwa hapa, kurejesha uchawi ambao unakuwa umetumiwa, ni uchawi wa aina ifuatayo. Ni uchawi ambao unalenga kukuletea maradhi ambayo yanakusumbua katika mwili na sio vifungo, mtazamaji wangu. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na tatizo la vifungo, basi hilo inakuwa ni swala nyingine tofauti kabisa na jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya hivi sasa. Sasa vitu vyetu 10, kitu cha kwanza unachotakiwa kukipata, kitu cha kwanza unatakiwa upate kitu kinachoitwa shamari. Hii ndio shamari, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kama unavyoiona, hii ndio inaitwa shamari. Kwa hiyo utatakiwa upate shamari. Vile vile mtazamaji wangu, unatakiwa upate kitu kingine cha pili ambacho kinaitwa mbegu za mkunazi au matunda ya mkunazi. Haya, hizi ni mbegu za mkunazi au matunda ya mkunazi, na hizi zimekauka. Zikiwa mbichi zinakuwa zina sura tofauti kabisa na jinsi ambavyo unavyoiona hapo. Kwa hiyo hichi ni kitu cha pili ambacho unatakiwa kuwa nacho. Na kitu cha tatu, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, unatakiwa upate mafuta ya zeituni. Haya ni mafuta ya zeituni. Unatakiwa upate mils 50 au mils 100. Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unatakiwa upate ubani mchafu, na huu ndio ubani mchafu kama jinsi ambavyo unavyoona, na hivi vitu vinapatikana katika duka za dawa za asili. Kwa hiyo unaweza ukapata kwa urahisi kabisa. Hicho ni kitu cha nne. Hebu twende tukaangalie kitu cha tano. Kitu cha tano unatakiwa upate haridari. Hii mtazamaji wa Perfect Treatment TV ndio inaitwa haridari. Vile vile na hii inapatikana katika duka za dawa za asili. Hii ndio inaitwa haridari. Kitu cha tano, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, unatakiwa upate habati raihani, na hii ndio habati raihani mtazamaji, ni vichengachenga vidogo vinavyotaka kufanana na haridari, lakini hii inakuwa ni nyeusi, lakini ile inakuwa sio nyeusi. Vile vile hii chenga zake zinakuwa ni ndogo sana ukilinganisha na chenga za haridari. Kwa hiyo huo ndio unakuwa ni utofauti wake. Kwa hiyo hii ndo habati raihani, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Hicho ni kitu cha tano. Kitu cha sita, tunatakiwa tupate zamda, na hii inaitwa zamda ya punje kama jinsi ambavyo unavyoiona hapo mtazamaji wangu. Hii ndiyo zamda ya punje. Hicho ni kitu cha sita. Kitu cha saba, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, unatakiwa upate manemane. Hii unayoiona hapa inaitwa manemane kama ambavyo unavyoiona hapo. Hii ndiyo manemane. Hicho ni kitu cha saba kama sijakosea. Kitu kingine unatakiwa upate kitu kinachoitwa kinaitwa halmiti. Hii hapa ni halmiti, lakini ipo katika kifuniko. Hii ni halmiti. Sasa hebu iangalie halmiti jinsi ilivyo. Hiyo ndio inaitwa halmiti. Angalia jinsi ilivyo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Hii ndio inaitwa halmiti. Kitu kingine ukiachana na hii halmiti, kuna kitu kingine ambacho ni cha kumi. Kitu cha kumi ambacho ni hulba.
ama uwatu. Huu ni unga wa hulba ama uwatu. Kwa hiyo vitu hivi 10 kwa pamoja ndio vitatusaidia sisi kuweza kutengeneza dawa ya kurejesha uchawi, lakini vile vile dawa ya kurejesha mashaitani kama mtu anakuwa ametumiwa. Vitu hivi 10 ndio vitatutengenezea dawa yetu ya kuondoa vitu hivyo nilivyovitaja. Sasa tuende kwa pamoja tuweze kuangalia ni namna gani ya kuweza kuandaa sasa dawa yetu baada ya kuvijua vitu vyote hivi 10 kwa pamoja. Sasa twende tukaangalie namna gani ya kuweza kutengeneza dawa yetu hii. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kama unavyoviona hapo, hivyo ndo vile vitu vyetu 10. Kwa kukumbusha tu, kuna zamda ambayo ni ya punje, lakini vile vile kuna manemane, lakini vile vile kuna halmit, vile vile kuna unga wa hulba, lakini vile vile kuna shamari, afu pia kuna mafuta ya zaitun, vile vile kuna haridari, lakini kuna ubani mchafu, na vile vile kuna habati raihani. Hii ndio habati raihani, lakini pia tuna mbegu au tunda za mkunazi. Sasa ni kiasi gani unachotakiwa kukipata ili uweze kutengeneza dawa yetu hii? Kitu cha kwanza unatakiwa upate mbegu hizi. Hizi mbegu unatakiwa upate at least mbegu 21 mpaka mbegu 30. Kwa hiyo utahitaji kupata mbegu 21 mpaka 30. Hizi mbegu vile vile hautaki kuzitumia hivi, labda kama zingekuwa mbichi ungeweza tu kuzipasua pasua kidogo kisha ukatumia, lakini hapa katika dawa yetu kwa sababu tumetumia kavu, hapa tutahitajika tuzitwange kidogo. Zikishatwangwa ndio tutakuja kutumia katika dawa yetu. Kwa hiyo hapo tutahitaji kupata mbegu 21 mpaka mbegu 30. Kwa hiyo ni kulingana na wewe kiasi utakachokipata kati ya hizo. Lakini vile vile tutatakiwa tupate ubani mchafu huu hapa, tutatakiwa tupate kijiko kimoja cha chai. Lakini vile vile habati raihani tutatakiwa tupate kijiko kimoja. Vile vile zamda ya punje tutatakiwa tupate kijiko kimoja. Vile vile halmit tutatakiwa tupate kijiko kimoja. Manemane tutatakiwa tupate kijiko kimoja. Hulba tutatakiwa tupate kijiko kimoja. Alafu shamari vile vile tutatakiwa tupate kijiko kimoja. Na mafuta ya zeituni tutatakiwa tupate milzi 50. Kwa hiyo vitu hivyo saizi hiyo ndio tunatakiwa tuweze kupata kuweza kutengeneza dawa yetu. Sasa hebu twende tukaangalie kwa vitendo moja baada ya kingine ni namna gani ya kuweza kuitengeneza kwa vitendo, kisha nikueleze ni matumizi yapi yanayotakiwa kuweza kutumia. Kwa hiyo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tunaenda kwa vitendo. Kitu cha kwanza unachukua zile mbegu 30 za mkunazi unaweka hapo kama unavyoona. Baada ya hapo tunakwenda kwenye kitu kingine, halmiti. Halmiti na yenyewe tutaweka kijiko kimoja kama jinsi ambavyo unavyoona hapo. Hicho ni kijiko kimoja cha halmiti, tunaweka pamoja. Baada ya hapo tunavuruga vizuri. Kwa hiyo hapa tutakuwa na mchanganyiko wa vitu viwili kwa pamoja. Kwa hiyo hapa tutakuwa na mbegu za mkunazi, lakini vile vile tutakuwa na halmiti. Kitu cha tatu tunakwenda kuchukua kijiko kimoja cha unga wa hulba au unga wa watu. Vile vile tunachukua kijiko kimoja cha unga wa hulba. Huo ndio unga wa hulba. Tunachanganya vizuri. Kwa hiyo hapa tumekuwa tumepata kitu cha pili. Kitu cha tatu. Kitu cha nne tutachukua manemane kijiko kimoja. Manemane kijiko kimoja. Mtazamaji wangu, kama jinsi ambavyo unavyoona hapo, hicho ni kijiko kimoja cha manemane. Kitu kingine cha tano tunachukua kijiko kimoja cha zamda ya punje.
Tunaweka hapo, tumechanganya tena vizuri. Kwa hiyo hapo tumeweka kijiko kimoja cha zamda ya punje. Kitu kingine tunaweka kijiko kimoja cha habati raihani, unakijaza vizuri mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unaweka kijiko kimoja cha habati raihani na chenyewe tunachanganya pamoja. Kwa hiyo tunapata mchanganyiko wa vitu hivyo kama ambavyo unavyoona hapo. Tunakwenda kwa kuangalia kitu kingine ambacho tunakuja kukichanganya hapa ambacho ni ubani mchafu. Na ubani mchafu huu unatakiwa vile vile uwe kijiko kimoja. Lakini kutokana kwamba hapa sisi tumepata ubani mchafu ambao kidogo ni mabonge bonge makubwa, kwa tutaweka mabonge matatu au manne kwa pamoja. Hapo tutakuwa tumeashumu tumepata kijiko chetu kimoja cha ubani mchafu. Vile vile tutachangana kitu kingine kinachoitwa shamari, na yenyewe vile vile tutachukua kijiko kimoja kilichojaa vizuri, tunaweka hapo, tunachanganya. Kwa hiyo hiyo vile vile tunachanganya. Baada ya kuchukua shamari, tunachukua kitu kingine ambacho kinaitwa haridali, na yenyewe tunaweka kijiko kimoja, mtazamaji wangu. Kwa hiyo hiyo ni haridali kijiko kimoja, na yenyewe hapo tunachanganya vizuri, tumepata kijiko kimoja. Baada hapo tunachukua mafuta ya zeituni. Hapa mimi nitatumia milzi 100, lakini inapendeza zaidi ukitumia milzi kati ya 50 mpaka 70. Na yenyewe utafungua hapo mafuta ya zeituni utamimina pamoja kama ambavyo unaweza kuona hapo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Kwa hiyo utamimina mafuta yote. Baada hapo utamiksi pamoja vizuri, utamiksi vizuri pamoja mchanganyiko wetu huu kama ambavyo unavyouona hapo. Kwa hiyo ni vitu vyetu 10 vyote ambavyo tulivyovionyesha ndio vimetupatia mchanganyiko huu hapo. Sasa baada ya hapo unafanyaje mtazamaji wangu? Kwa hiyo utachanganya vizuri mchanganyiko wako huo uweze kuchanganyikana vizuri na mafuta. Baada ya hapo sasa mtazamaji wangu, tutakwenda kutia maji. Kisha tunatia maji lita 1.5. Hiyo naiona ni lita 1.5 mtazamaji. Na ukipata maji ya mvua inakuwa ni bora zaidi, na kama utakosa basi utumie maji ambayo ni pure, maji masafi kabisa. Kama hivyo tutaweka lita 1.5. Baada ya hapo tutakoroga vizuri, tutakoroga vizuri dawa yetu hiyo kama ambavyo unavyoona hivyo inakorogeka. Hapo sasa utakuwa umeshapata dawa yako kwa ajili ya matumizi. Sasa mtazamaji wangu, dawa hii baada ya kuitengeneza hivi, hapa unakuwa bado hujakamilika kuipata dawa, inatakiwa vile vile iende ikawekwe juani. Kwa hiyo utaenda kuweka juani ikae takribani masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jua itakapozama basi utaitoa, na hapo sasa itakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Mtazamaji wangu, dawa hii ni dawa mujarabu sana. Sasa matumizi yake ambavyo unavyotakiwa kutumia, baada ya kuwa imeshakaa katika jua, na baada ya kuwa ishakaa katika jua, hapo sasa itakuwa imekamilika kwa ajili ya matumizi. Matumizi yake itakuwa ni kama ifuatavyo. Utakuwa unatumia kifuniko kidogo, kifuniko kidogo. Utakuwa unatumia kifuniko hichi kidogo, unakunywa mara tatu kwa siku. Maana yake utakuwa unatumia asubuhi, mchana na usiku. Na baada ya kuwa umeshakunywa kifuniko hicho kidogo kimoja, unatakiwa ukae dakika kadhaa, kisha unachukua tena kifuniko kidogo kimoja au viwili, unachanganya katika maji yako, Na ukishachanganya katika maji yako ya kuoga, unakwenda kuoga. Hii unatakiwa uoge at least mara mbili. Na kama utakuwa umeshindwa kuoga, basi at least hakikisha ujitahidi mara moja. Ukishindwa kuoga mara mbili, basi uoge japo mara moja kwa siku, na ile asubuhi na mchana basi unakuwa unajipaka dawa hii. Kwa hiyo ukitoka kuoga unajipaka dawa hii hapo, kama utakuwa hujaoga na dawa, lakini uhakikishe basi hata mara moja at least mara moja kwa siku umeoga, na mara mbili zilizobakia basi unajipaka. Kama ukiweza kuoga mara tatu kwa siku itakuwa ni bora, kutakuwa hakuna haja ya kujipaka usoni pamoja na mikononi. Kwa hiyo hii ndio itakuwa matumizi yake, na matumizi haya unatakiwa utumie kwa muda wa siku 7. Sasa kama utakuwa na maradhi ya kurogwa, utakuja utaona tofauti ndani ya muda mfupi, utaona jinsi ambavyo itakavyokuwa maradhi yale yanaenda kuondoka siku hadi siku, na itakapofika siku 7 basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuwa umepona kabisa. Na endapo sasa kama utakuwa umetumia ndani ya siku 7 na zile siku 7 bado umepata nafuu, lakini bado unaona maradhi hayajaondoka kabisa, basi unaruhusiwa kutengeneza tena nyingine ukatumia kwa wiki ya pili, na pale utakuwa umeumaliza ugonjwa moja kwa moja. Kama ni mashaitani basi utakuwa umeyarejesha kule yalipotoka. Na kama unavyoiona dawa hii kwa sasa hivi inaonekana ni nyepesi sana, lakini kadri muda unavyokuwa unakwenda basi ndivyo inavyoonekana kuwa nzito. Kwa hiyo itazidi kuwa nzito zaidi na zaidi. Na kitu kingine, itakuwa ni bora zaidi baada ya kuwa umeshaianika juani, unatakiwa japo uichuje, ubakie na dawa, hayo makapikapi yaliyobakia ya mkusanyiko wa dawa uyatupe, ubakie na dawa iliyo kamili. Vile vile mtu atakapokuwa akiipaka usoni atakuwa anaiona ni kali, atakuwa dawa hii anaiona ni kali sana. Kwa hiyo asiogope ule ukali. Na kadri siku zinavyozidi kwenda ukali huo unapungua, na baada ya kikifika siku 7 basi ukali ule unakuwa umepungua kabisa. Kwa hiyo dawa hii nguvu yake inaisha kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa mtu atakayekuwa anatumia, kuna baadhi ya dalili atakazokuwa anaziona. Miongoni mwa dalili ambazo atakazokuwa anaziona, anaweza akahisi kama kitu kinatoka ghafla mwilini mwake. Kwa hiyo akiona issue kama, akiona tatizo kama hili hapo, asiogope. Hii ni miongoni mwa dalili. Si lazima itokee, lakini kuna baadhi ambayo itaweza kuwatokea. Lakini vile vile mtu anaweza akitumia hii akawa anatokwa na jasho sana, au akawa anaenda sana haja ndogo. Kwa hiyo akiona vitu kama hivi asiogope. Na vile vile inaweza ikasababisha kutoka kwa baadhi ya kutoka na damu katika sehemu mbalimbali, hususan sehemu za siri, na mara nyingi hii sana inawakumba wanawake. Kwa hiyo akiona ama anatoka na damu katika sehemu hizo asiogope, ili ni jambo la kawaida kabisa, na hii ndo kufanya kazi kwa dawa hii. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ambayo mtu unatakiwa uzingatie na uyajue kutokana na dawa hii. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hakikisha wewe ambaye una matatizo ya aina hiyo unatumia. Lakini vile vile nitakukumbusha kitu kimoja, haitoondoa maradhi ya kurogwa ambayo ni maradhi ya vifungo. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hapo vifungo vitaendelea kuwepo, labda mpaka pale utakapokuja kukuonesha dawa nyingine ya kuondoa vifungo vya kurogwa, kuondoa nuksi, lakini vile vile dawa ambazo zitakuwa zina kwa namna moja ama nyingine zinafungua vile vifungo ambavyo mtu anakuwa amekoroga ili usiweze kufanikiwa katika maisha yako. Sasa kwa uchache mtazamaji wangu, siku ya leo nilikuwa nimekuandalia hicho. Wewe mtazamaji ambao bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na mambo mengi ambayo tunayaandaa katika channel yetu hii. Kufikia hapo mtazamaji, sina cha ziada na kutakia siku njema na kutakieni shughuli zenu ziende katika usawa wa aina yake, na Mwenyezi Mungu awajalie baraka tele.